You know, me as a mother, it is very sad, very, very sad kusikia kwamba eti pesa zenye tulikuwa tunajitolea kwa moyo na roho, Pesa zenye mtu alikuwa anaguzwa tu, Pesa zenye hakuna mtu yeyote alilazimishwa kuweka pin ya M-Pesa, eh? Eti mtu ameenda kushtaki ilikuwa pesa yake, so anataka arudishiwe pesa ambayo as fans we supported, pesa ambayo as fans tulikuwa tunatumia huyo mtu. In fact, tulikuwa tunatuma live live on camera live, hadi Malaika anakuja natuwekea receipt pale, M-Pesa receipt, M-Pesa receipt. Alikuwa anatupangia vizuri sana na fans tulikuwa tunaona na macho yetu mawili. I don't understand why anataka arudishiwe pesa. Senior Dave and DJ Fredrick hawakuibia mtu yeyote. Sijaiona wanashikwa ati wameibia mtu, wameenda wakapiga mtu, wakafumania mtu, wakavunja nyumba ya mtu, wanaingia wananyang'anya mtu wallet, wanamnyang'anya simu, anawalazimisha weka pin. I have never seen. I have never heard Senior Dave and DJ Fredrick have killed people and stole their money. I have never heard. Oh. Tulikuwa tunatoa pesa kwa moyo, na kutoa ni moyo, usambe ni utajiri. How comes unaenda kushtaki watu uliwatumia pesa zako wakurudishie, na pesa ni zetu mafans? How comes? How comes? Senior Dave and DJ Fredrick, we always pray you will win the case and you will become victorious. Yes. And in case, just in case, hiyo nayo sio sure bet, just in case. Na najua hata hakuna vile zitarudi because pesa ni zetu mafans. And in case koti iseme ama iamue eti urudishiwe pesa, kaa chini Malaika. In case court, yani just in case, si ati utarudishiwa do, hakuna do unapata, hakuna do unapata. Just in case by mistake, Yule jaji aseme urudishiwe pesa, but just by mistake, yani akipikiwa kamote achanganywe, Na aseme pesa ikurudi, irudi kwako, pesa irudi kwako. Make sure Malaika Nuru, You go through your phone, M-Pesa messages. After being given that money, go one by one, one by one. Don't skip anybody mwenye alituma pesa yake, ikiwa au alituma mara pili au alituma mara tatu au alituma mara sita. Let M-Pesa messages enter his or her phone zikifuatana namna hiyo vile alikuwa anatuma. Enda uone Rispa alituma 200, tumia yeye 200 yake. Alituma 500, tumia yeye 500 yake. Nelly alituma 10,000, tumia yeye 10,000 yake. Rudishia yeye. Pesa sio yako, pesa ilikuwa ya fans. Pesa ilikuwa ya fans. It's very sad. Mimi kama mama mwenye alizaa, mwenye aliwahi leta mtoto kiumbe duniani, kudanganishia watu maneno. Ukipewa pesa, rudishia fans pesa zao because we are contributing. It is not your money, it is fans money. Warudishie pesa zao. Na kama ulikuwa unatumia DJ Fredrick na Senior Dave pesa behind the scenes, hiyo usi involve fans, hiyo ni yenu. Lakini kama mnashtaki juu ya pesa yenye tulikuwa tuna contribute, my friend, rudishia kila mtu. Mimi hata nimekaa tu nisikie tu Nelly confirmed. Ni vile nilikuwa nazituma, zikuje tu hivyo, zikuje tu hivyo. Kwa sababu utakuwa umerudishiwa pesa ya mafans, na mafans nao watakuwa wanangoja warudishie zao.
Hmm? Alafu na ubaki na zako kama ulicontribute 20,000, baki na zako. Maana ulikuwa unatuambia mimi nimeweka 20K, mimi nimeweka 10K. Yeah. Ondoa zako ndani. Zenye zimebaki tumia kila fani yake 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 yake. Hivyo utakuwa na amani. Hivyo kutakuwa na amani na hakuna mtu atasumbua mwingine. Yes. Kuna mtu atakuja kusumbua mwingine. Na hii kesi, anything yenye umeenda ukidanganyishia na huko, in case kuna kitu yoyote imeongezwa chumvi, remember, as a mother and you have given birth, what goes around comes around. Kama umezaa, hata chochote kisipofanyika kwako, uko na mtoto, kitawahi mfanyikia. Remember, hii ni ulimwengu. Hii ni ulimwengu na malipo ni hapa hapa tu duniani. Mtu hajui anaishi miaka ngapi. Mtu hajui shida itampata lini. Inakukuta tu. And you will need help. And maybe your relations with the people itakuwa imeharibika. Who will help? Come on. As mothers, wacha tukuwe na karoho ka utu. Tukuwe na karoho ka utu. Usifanye mtu afutwe kazi. Hmm? Usifanye mtu, usiharibie mtu. Hey, yawa, owada. Ii. Let us check on our status. Eh? Let us check on our lives. Let us check on our children lives. Hapo mbeleni kutaendaje? Unaweza nyanyasa mtu saa hii na wewe hujui mbeleni mtoto wako atanyanyaswa kinamna gani. Labda wako atanyanyaswa zaidi ya vile ulinyanyaswa ama ya vile ulinyanyasa mwingine. Ah, it is very sad. Very sad. Indeed, it is very sad. Yaani sijaipenda kuona mtu anafanyia mwingine mabaya. Sijaipenda. Sijaipenda guys. Sijaipenda kabisa. Nione mtu ananyanyasa mwingine mahali, sijaipenda. I don't know why. Sijawahi. Hey. Ogopa wanadamu. Ogopa wanadamu, okay? Fear human beings. Fear human beings. Rafiki yako peke yako ama peke yake ni Mungu. Mungu tu. Wachana na wanadamu. Wanadamu siku hizi wanachukua mazuri, wanayabadilisha mabaya, wanakusaliti nayo.